Baba Rasulillah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu, atujalie min alfaizin. Ni jambo la kawaida katika maisha yetu ya kawaida kuwa na marafiki na maadui, lakini tuwe na 100% hakuna urafiki ambao hauna matatizo na misukumano wala ikhtilafu ndani yake wala mazonge. Ndio maana wakasema mwenye kumtaka rafiki bila ya dosari, huyo ataishi akiwa mpweke maisha yake yote. Ndugu zangu, leo tunajifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi akiamiliana na rafiki zake au na maadui zake. Ina maana kama mnaelewana sana, haina maana kwamba hawa watu kuelewana kwao hawakosani. Wanakosana, lakini mmoja anamsamehe mwenzake au anamvumilia au anamwachia mbururi anavyotaka. Ndio urafiki unavyokuwa. Wanapendana kweli kweli hawa watu, hawajawahi kukosana, wanakosana, lakini kuna kitu kinaitwa tolerance, tasamuh, kule kuachiana, kuvumiliana. Sasa urafiki wowote au ushirika wowote, uwe wa biashara, uwe wa ndoa, uwe wa urafiki wa mitaani, wowote, lazima kuna kuwa na kitu kinaitwa tolerance, tasamuh. Kamba ikivutwa na watu wawili huwa inakatika. Tuzisikilize hizi sifa za hao watu wawili, huenda mimi na wewe tukawa mmoja katika wenye sifa hizi. Sema kuna mtu sari'ul ghadab bati'ul auda. Kuna mtu aina hiyo, sari'ul ghadab, ni mwepesi wa kukasirika, hasira zake ziko juu juu. Saa nyingine wala kitu hajafanyiwa yeye, anakasirika yeye na kafanyiwa mtu mwingine. Sari' al-ghadab na bati'ul auda, na kurudisha hali yake akasawazisha hasira zikaondoka, pia ni mzito sana. Kukasirika haraka lakini kurudi mzito. Anaweza akakasirika leo akaridhishwa, akaridhishwa, akaombwa, akaombwa, mwaka 2023 ndo akasamehe. Bati, pole pole anakuja mzito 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 mzito, lakini ghadhab hazisubiri, zinakuja haraka. Tunao marafiki wetu kama hao, kitu kidogo amekasirika. Lakini kuna wa pili, batiul ghadab sari'ul auda, huyu ni mzito wa hasira, hasira zake ziko mbali, zinakuja kidogo kidogo, lakini akikasirika, sari'ul auda, ni mwepesi wa kurudi katika mstari akasawazisha mambo. Na huyu pia tuko naye, sijui mimi na wewe tuko katika klasi gani katika wawili hapa.